Na mtazamaji, kwa kweli maoni mseto sana, tumeweza kuzungumza mengi, watu wakizungumza masuala ya ushuru na pia wakitaka serikali iwajibike zaidi na kuhakikisha kwamba maisha yanarahisishwa na wanaishi bila kuwa na ugumu wa kupata riziki na kupata kazi, na umeweza kuyazungumzia. Kuna kitu kimezungumzwa pale, Odede, nitakuuliza wewe, mbona tunatia siasa katika swala la ushuru? Kuna mtu ameuliza mbona tunatia siasa katika swala la ushuru wakati sisi wapiga kura pia sisi tunatozwa ushuru?
Rashidi, ni kweli tuna siasa katika ushuru na haifai. Manake ushuru ndio utafanya serikali waweze kutupatia services ambazo tunataka, madawa hospitalini, barabara zitengenezwe na mambo yale ambayo tunataka kuyaona katika nchi yetu, tuweze pia kufurahia kusema kwamba Kenya yanasonga mbele. Kwangu mimi naona ni kwamba kidogo kuna tatizo kwa uongozi wa Kenya Kwanza kwa mambo ya ushuru, na jinsi ambavyo nilisema, rais mwenyewe ana watu karibu na yeye ambao walijitokeza wakasema kwamba kwa ukweli hatujalipa ushuru Lakini tutalipa.
Lakini tutalipa. Naam.
Mambo hayo kama tumemaliza uchaguzi na rais anasema kwamba kila mtu atalipa ushuru, anafaa kuanzia hapo ndivyo iweze kuonekana kwamba kama amesukuma wale wako karibu, wa karibu naye.
Lakini Odede, kama rais amesema kila mtu analipa ushuru, ni kila mtu, haimaanishi walio katika kambi yake ama walio katika kambi ya nje.
Yes. Ni kila mtu
Lakini mbona sisi tunaangalia tu kando na tunaona kama kuna wengine amewatetea?
Wakati wewe ni kiongozi na unataka kuthibitishia kila mtu kwamba kila mtu atalipa ushuru, unaanza na nyumbani, then wale wengine wanaona kwamba kama wa karibu naye zaidi at least wamelipa, inamaanisha hataweza kunispare mimi ambaye niko mbali. So watu wanataka tu kuona matendo yakifuata maneno, si kwamba kila mtu atalipa. Hiyo utasema tu, but as long as wanaangalia karibu na wewe na wanaona watu wameketi kitako na hawalipi na wanadaiwa na KRA, hata wao wanasema kwamba itakuwa hivyo, maneno utaendelea kuongea na hakuna mambo ambayo yataendelea kwa kimatendo. So tungetaka kuona kwamba kama ni mambo ya yeah,
Kwa hiyo hauna shida na hoja ya kwamba kila mtu alipe ushuru, lakini ungependa kila mtu,
ingekuwa kila mtu.
Na ndivyo alivyosema.
Kila mtu ya rais, pengine si kila mtu, kwa sababu kimatendo ni kila mtu, si kila mtu hapa.
Lakini labda Odede, nini nakufanya unasema kila mtu ni kule?
Yes.
Manake yeye hajasema, yeye amesema kila mtu.
Amesema kila mtu.
Inamaanisha walio katika kambi yake.
Okay, Wacha niseme hivi, sababu nasema kuna siasa katika mambo ya ushuru ni kwamba of course ni rais ana intelligence, na anapoambia wananchi wa Kenya kwamba hata wakipeana pesa watu waingie maandamano ushuru italipwa. Unajua sasa hapo ameleta siasa kidogo, kwa sababu kutolipa ushuru Kenya hii ni kukiuka sheria. Rais mwenyewe ako na powers zote na amepewa kikatiba. Kama mtu halipi ushuru na hayuko juu ya sheria, mbona hajatumia wale ambao wanahusika, ashikwe, awekwe ndani ama apelekwe mahakamani na alipe ushuru? Koti iseme uko na ushuru unadai, Wakenya wanakudai elfu hii ama milioni hii. Mbona hajafanya hivyo? Wakati anaenda matanga ama anaenda public opinion, ndio anasema hata mfanye nini mtalipa ushuru, na afanyi yale ambayo sheria yamemkubalia afanye.
Daktari Peter, ili swala la ushuru ni muhimu sana katika taifa lolote, kama alivyosema ndugu yangu Odede kwamba tupate huduma nchini lazima watu walipe ushuru.
Hapo ni
Kimtazamo wako, lina siasa ndani yake ama ambao wanalipokea ndio wanaletea siasa ndani yake?
Lile ambalo pengine ndugu yangu hakumalizia kusema ni kwamba kando na rais kusema kila mtu lazima alipe ushuru, alianzia kuanzia na mimi. Alisema kuanzia na mimi. Hiyo ni kumaanisha ile jambo ambayo imekuwa ikisababisha watu wengi kutolipa ushuru, haswa watu wa juu, ni kwa sababu kulikuwa hakuna political goodwill kutoka juu. Political goodwill, ile jambo ya kwamba yule ambao ni rais yeye amesema na akarudia mara nyingi ya kwamba kuanzia na biashara zangu zote na makampuni zangu. Hiyo ni jambo la maana sana. Kwa hivyo ningependa nimwahakikishie ndugu yangu ya kwamba mtu yeyote ambaye kwake anafikiria amemzunguka rais analipa ushuru.
Hiyo ni confirmation ambao ningependa kwanza kutoa kutoka hapa, kwa sababu yeye mwenyewe alisema naanzia na mimi. Na kwa hivyo kama alianzia na yeye ni kumaanisha kila mtu. Kwa hivyo sijui ni picha gani yako nao ya watu ambao wanazunguka rais mahali Wanalipa kwa sababu rais alisema hivyo kwa mara ya kwanza Kenya hii kuanzia 1963.
Unampa hakikisho kwamba wanalipa.
Rais alisema tutaanza na mimi, na akarudia kampuni zangu zote mimi mwenyewe nitaanzia. Kwa hivyo assurance ni kwamba kila mtu analipa. Ya pili ni kusema kwamba hii mambo ya siasa si tu, vile rais amesema ni kwamba basi kuna vita, kuna watu wana fight back. Unaona? Ukisema tafadhali kila mtu apeleke mahesabu ajipeleke mwenyewe, kuna wengine wana fight back. Na saa nyingine wale ambao wana fight back, kuna vile of course amesema kuna intelligence Kenya hii, pengine wanatumia njia zingine, ni kama wacha tung'ang'ane, ndio hii mambo ya tax inaongelewa sana kwa public rally, ndio watu waambiwe civil disobedience, kitu ya kwanza msilipe ushuru. Kusema hapana, tusiweke tutofautishe mambo ya kulipa ushuru na mambo mengine ya siasa. Usiende public rally kujaribu kuincite watu mambo ya kulipa ushuru, kwa sababu hiyo ni jambo tofauti na siasa. Endeni muongelee mambo mengine, lakini mambo ya ushuru lazima ilipwe. Na tunasema kwamba tafadhali, hiyo ni jambo ya maana kusisitiza. Rashid, hatusemi ya kwamba rais hasemi tunataka tuongezee ama tuwapige na nyundo. Nchi zingine kama Marekani watu huwa wanajitolea kwa sababu wanajua umuhimu wa kulipa kodi.
Bila shaka tutakuwa tunarudi na mengi na tutaweza kupata pia maoni mzungumze masuala ya ushuru na ndugu zetu pia wa Samburu watachangia, lakini tuchukue mapumziko mafupi, tukirudi tutaanza na Samburu alafu tuje tumalizie hapa studio.